Niongoze mfalme, niongoze. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mtumishi Enoch aliyo mahali hapa anayezungumza nanyi. Kwa siku ya leo ninakuja na fundisho mfupi au somo mfupi itakaye kujenga wewe ndugu yangu mpendwa. Na somo letu la siku ya leo au mafundisho letu la siku ya leo ni kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Kwa maana ni wengi wanataka Bwana ajibu maombi yao. Ni wengi wanataka Bwana awafanyie kitu ndani ya maisha yao, au afanye miujiza, au afanye big things in their lives. Lakini kutafika kipindi ya kwamba unamwomba Mungu mpaka unachoka mwenyewe, unaanza kumlaumu Mungu, unaanza kumsirikia Bwana. Lakini ukijichunguza, au sisi wanadamu tukijichunguza, tutajikuta kwamba ni sisi ndio tunamkosea Mungu. Bwana Yesu tena aturumie. Jiulize, kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Cha kwanza, je, unamheshimu Bwana wa majeshi? Kwa maana watu wengi utakuta wanasema kwamba ninampenda Mungu, ninamheshimu Mungu, lakini ndani ya mioyo zao manake hawana heshima, hawana adabu, wanamdharau Kristo, wanamdharau Bwana wa majeshi. Watafanya kile kitu wewe wanataka ukifanya. Kutakuwa kipindi Bwana wa majeshi anawaambia kwamba ishi katika maisha matakatifu, lakini hao watu watakataa kuishi katika maisha matakatifu. Unaona? Tujiulize, je, kweli tunamheshimu Mungu? Je, kweli tunaishi katika maisha ya haki au maisha ya kweli, maisha matakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanaenda mbele za Bwana ni wachafu. Ni wengi wanaenda mbele za Bwana wameacha kuzini kule, wanakuja mbele za Bwana na uchafu ndani yao, usharati iko ndani mwao. Wametoka kupigana kule nje, wanakuja mbele za Bwana kuanza kuomba. Na Bwana kwa hao watu Mungu anakuwa anaona kama ni wanafiki. Kwa hao watu Mungu anakuwa anawaona kama hii, uko sawa kweli wewe? Unaona? So kwa nini Mungu ajibu maombi yetu? Ndugu yangu, ni dhambi. Dhambi ni nyingi. Chunguza ni dhambi lili inayosababisha kwamba Mungu asijibu maombi yako. Ni kitu gani kinachosababisha kwamba Bwana asijibu maombi yako? Yes, unaweza funga vifungo miaka na miaka, unaweza omba miaka na miaka, lakini ndugu yangu mpendwa, kama utembei kadiri ya sauti ya Bwana, kama utembei kadiri ya neno la Bwana wa majeshi, ndugu yangu mpendwa, nakwambia kwamba vifungo na kuomba vitakuwa sawasawa na bure. Kwa nini? Kwa maana hakutembea kadiri ya sauti ya Bwana. Je, maisha yako unayoishi ni maisha matakatifu au ni maisha ya dhambi? Je, wakati unapomuomba unamwomba Mungu ili akubadilishe wewe au unamwomba Mungu ili mwenyewe upate vitu fulani akisha urudi kwenye maisha yako ya dhambi? Kwa maana kuna watu wengi watakuja mbele za Bwana, watamuomba, watataka Mungu awafanyie kitu fulani, akisha tena warudi kwenye maisha yao. Hawatapenda kuishi katika maisha matakatifu, katika kuishi maisha ya Kristo. Unaona? Basi tufungue katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Maandiko matakatifu yasema kwamba mnatamani lakini hampati, kwa hivyo mnaua. Mnatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hiyo mnajitia katika magovi na mapigano. Mnapungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. 3. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. So il oh, c'est primaire. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo Mtakavyopata kwa tamaa zetu. So watu wengi wanaomba Mungu, wanataka tu vitu kutoka kwa Bwana, lakini yeo hawana tayari kuishi katika maisha matakatifu, hawana tayari kuishi kwenye maisha ya Yesu Kristo anataka iwe aishi. Ndio maana utakuta kwamba watu wengi wanarudi kwenye dhambi, na ndio maana utakuta kwamba Mungu kama hajibu watu maombi, kama Mungu hajibu watu maombi zao, utakuta mtu huyo huyo anakata tamaa, anaanza kumlaumu Mungu, anaanza kumsirikia Bwana, anasema kwamba Mungu hayuko, Mungu ako fake, acha nirudi kwenye maisha yangu ya matope ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha matakatifu, chunguza maisha yako. Je, maisha yako inapendeza Mungu? Je, wewe na Bwana mko sawa? Je, wewe na warafiki, majirani, wa ndugu mko sawa? Chunguza mwenendo wako ili ukabadilike, kwa maana wakati unapokamata hatua ya kubadilika, ya kuacha dhambi, ni hapo Bwana majeshi ataanza sasa kukubadilisha, ataanza sasa kukujibu maombi moja kwa moja, moja kwa moja. Na Bwana abariki neno lake kwa siku ya leo. Amen.